Waje ndugu yangu.
Kama kaa.
Kama kawa misha hii.
Fresh mama, unasemaje?
Ah, kama kawa naona umepozi nini hapo ile?
Tunakula upepo wa bahari hapa, si unajua mtaani.
Au sio? Naona umetulia mwenyewe hapo unakula upepo tu yani.
Mwanangu.
Misha zinaendaje lakini?
Misho zinaenda, Mungu ana bless.
Au sio? Sasa ndugu yangu nimekuja hapa nilikuwa na shida moja. Nilikuwa naomba kama itawezekana kwa nilikuwa nahitaji mwanamke, si unajua.
Shida gani? Wewe una akili timamu kweli?
Kwa nini mbona unasema hivi?
Au unanichukuliaje?
Sijakuelewa bado, unasema?
Wewe hujui kama hizo kazi za watu hizo? Wewe nani amekuelekeza kwangu?
Ah, mimi nimetoka nyuma kwa mtaa kati hapo.
Wapi nani alikuelekeza yeye?
Nisikize basi. Mimi nimetoka Mtongani hapo mtaa kati, umeona? Mimi nikaelekeza bwana mshikaji kuna
Mtongani kuna sehemu inaitwa Mtakati. Nielekeze mtaa gani?
sikiza basi, nisikie vizuri.
Nakusikiliza.
Pale Mtongani pale. Pale Mtongani pale, stendi pale. Kwa kule nyuma kule.
Masharubu.
Ndio hapo hapo.
Masharubu ndo kakuelekeza. Sasa ni mimi sasa nenda direct.
Ndio. Ah, sasa wangu leo unazingua sasa. Ah.
Unajua hizi kazi bwana, sikia.
Hapo sikiza. Unajua mimi kwa shamba kuitisha ujue, unaona? Vipi sasa na wewe?
Kazi yoyote kwa sababu sasa hivi hiyo maaskari washaingia.
Eh.
Kwa hiyo unaona kama mimi napata.
Ah, sasa mwanangu si unajua tena sasa.
Yaani unaona kama mimi napata sana. Sasa sikia.
Ndio.
Unahitaji mweusi, mweupe, mnene, mwembamba, sura ilonyoka, sura iliyokuwa kidogo pana pana kama andazi, au unahitaji awe vipi?
Na okay.
Kuna wengine wanakuwa na macho kama ngumi.
Okay, sasa ulikuwa unataka yangu mimi mwanamke ambaye namtaka mimi nataka mboga ambayo iliyotulia, mboga matata.
Yeah.
Manake namtaka yule ambaye kidogo mnene mnene kidogo aina mzigo nini si unajua?
Awe mnene au sio?
Alafu awe mweusi mweusi hivi.
Na mweusi mweusi. Black beauty yani.
Eh, yes. Eh, umo umo yani. Mimi ndo nilikuwa namtaka mimi.
Kuwe na sambusa, kuna kachori, kidogo katresi.
Ehe. Ehe, ndo umo umo mwanangu yani.
Nyuma huko palikuwa na maragi yalikuwa kidogo yalochacha yale.
Ndo umo umo yani.
Ah!
Oya.
Sasa umewapata kwa sababu kuna kipindi hicho yani mimi ndo naanza hii kazi, kuna mtu alikuwa anaitwa Mashauzi.
Eh.
Huyo Mashauzi alikuwa kazi yani, ila alikuwa mwembamba kama penseli, unajua penseli?
Ndio.
Lakini kwenye kiuno kwa chini ndo pale.
Ndio.
Yani alikuwa kajazia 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 kweli. Huyo mimi nimepata hela. Maana kwa kila mtu akishua akija pale, oh ananitafuta.
Ndio.
Oh iko wapi? Mimi nampa kazi. Mashauzi anaenda kumaliza. Oh mimi hicho chumba hicho mimi nimekinyanyua kwa ajili ya Mashauzi. Sasa hivi ipo Kinondoni, yeye anakula maisha tu sasa hivi video vixen.
Ah. Ah.
Mimi ndio hizo kazi zangu mimi kitambo.
Au sio?
Sasa wewe sikiliza.
Eh.
Wewe utasafisha lungu. Hela kwa shati.
Uhakika.
Unaenda kulala naye au shokani?
Nitaenda hata kulala naye usikae kuangalia hapo hapo. Ila kikubwa zaidi mimi nataka nikalale naye.
Uhakika.
Uhakika mimi siwezi kuongopea ndugu yangu, nikuongopea mimi nimetoka huko mpaka huko hapa nikuongopea ndugu yangu.
Sasa sikiliza, sikiliza. Subiri hapo hapo mwanangu. Mademu hapa nataka nimcheki huyu ndio kuzungumza muda si mrefu. Alafu show show kaenda hewani hapo kakatika.
Au sio?
Hizo mimi ndo kazi zangu long time kitambo.
Au sio? Sasa kwa nikusubiri hapa eh?
Ngoja nichukue viatu nikakuangalizie. Wewe subiri hapo na manywele.
Uhakika mwanangu sana nichomesha mahindi.
Kaka, sitaki mapepe sasa. Sawa, wewe subiri hapo.
Poa ina noma.
Wewe leo utasafisha lungu, utakuwa vizuri tu.
Poa ina noma. Poa ina noma.
Yaani ile poa, au sio?
Poa poa.
Wa bwana Tiger.
Poa niambie
Ndio bwana Tiger. Gaba. Angel. Huyu anaitwa Tiger. Tiger. Huyu anaitwa Boss Lady Angel. Au sio? Unaweza kumuita mama la matashchiti. Mama la mjini. Yaani mama linajua kujishebedua, mama lenye hela zake. Hebu geuka kwanza kuona. Unaona mabomu haya. Inatosha, inatosha. Tulia, tulia, tulia. Sasa tunaanza kazi. Haina noma. Sasa Angel, sikiliza nikwambie, au sio?
Mm.
Mimi ngoja niongee naye hapa, mambo yawe hewani kama unavyonijua, unajua mimi sina mbambamba.
Sawa, usizingue baba.
Huyu hela anazo. Na mimi sizingue. Huyu hela anazo, tunakula hela leo.
Basi
Nisubirie pale kwenye ile tairi pale.
poa, basi nakuaminia au vipi?
This side wenyewe wanasema Kiingereza ngoma ndio ile pale.
Ndio nimeiona mwanangu.
Ile inaitwa phantom.
Kweli.
Waturuki wanaita pocho. Yani kitu kilichonona. Wa Brazil wanaita leko. Leko, yani kitu kilichokuwa kikubwa.
Sawa sawa.
Lakini Wafaransa wanaita approve, yani kitu kilichokuwa mujara.
Kweli kweli nimeiona.
Wanahitaji Wafaransa approve, yani juu mnene, chini mnene, katikati pale kuna kitu kinaitwa divided, kuna manyama, sambusa. Tuongee biashara sasa.
Sawa, mimi nakusikiliza.
Mtoto tunaona jinsi alivyoniona, tunafanyaje sasa?
Mimi nimemuona.
Wewe umejipanga vipi hapa?
Sikia. Yeye anataka bei gani?
Pale ni 100,000. Kawaida vitu kama hivyo ni 100,000 mpaka asubuhi.
Kwa 100,000, 100,000 mpaka asubuhi, 100,000.
Hiyo jiwe moja mpaka asubuhi.
Sikia sasa, fanya hivi. 50 unasemaje?
Ah, yule nyanya yule, wewe unafikiri machungwa yale? Yule unaenda kupata la kaka.
Sasa sikia basi. Nisikize basi. Mimi sina shida mwanangu, eh?
Mimi ndo 50 tu.
Fanya basi hivyo basi 50.
50 namwambia aende kwake. 50 namwambia arudi kwake sasa hivi na hela usumbufu natoa.
Unajua sikia basi, unajua mimi mtoto wako mimi nina ugumu unajua. Na ndio maana sikutaka mambo mengi.
Nasemaje? Subiri.
Vipi rafiki yangu?
Angel, nisikilize piskali. Namaliza hapa.
Hawana hela rafiki yangu.
Namaliza kila kitu. Sikia sasa. Fanya 60. Na kutolea 40 yote fanya 60.
Mida hii babu, na umeniambia nikija huku sichelewi.
Agacho.
Kama eleweki basi mimi nisepe.
Nisikilize bwana. Le rajo. Naongea Kifaransa, le rajo.
Basi sasa sikiza.
Leta mazingira, leta mazingira, leta mazingira.
Sawa, haina shida, mimi nakupa uhakika.
Unatoa? Leta kabisa mazingira. Angel, fresh. Tushamaliza huku. Tushamaliza. Leta mazingira. Biashara kama hizo mimi ndo nazihitaji. Yaani hela mfuko wa pesa. Leta. Fresh. Hapa mwanangu utawala. Ngoja nimpangilie mtoto mzuri.
Oh, usizingue sasa.
Mtoto mzuri fresh. Mimi siwezi kuzingua tena. Okay, sawa. Yale mazingira mimi nishaweka fresh ile poa. Katoa hizo. 1, 2, 3, katoa 30.
Oa, nini tena hapo?
Tuliza, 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 tuliza mapepe.
Problem au?
Tuliza mapepe bana mwenyewe, tuliza mapepe. Wewe unataka nini wewe?
Wewe afu mimi nimekuambia usiniletee watu wasiokuwa na hela. Unaona sasa tatizo lake? Ukishaona nataka mimi nende nikalale mpaka asubuhi. Hiyo jao babu.
Nisikilize, nisikilize basi.
Mwambie aongeze mzigo huo.
Nisikilize basi Angel. Angel, msi unaniamini? Nishakukupa kazi mbovu.
Mimi nakuamini lakini sana naona unaboa.
Nishakupa kazi mbovu.
Wewe ratiba zangu mimi usijui.
Yule mwenyewe tikiti maji tu. Unasijui na yule tikiti maji hamna kitu. Yaani yule mwenyewe mshamba tu. Unaweza kaenda kwa mfuko hela kibao tusikie nikwambie. 30 natoa. Unalala naye 10,000 nakula chakula na chakula na anaweza akanunua hata yeye. Mimi hapa nabaki na shilingi 5,000 tu.
Ah, wewe unazingua. Mwambie aongeze mzigo.
Kwa hiyo inakuwaje? Ah, kuongeza yule hana hela tena kabisa.
Ah. Mwambie aongeze hela yule babu.
La rajo, la rajo. One time. Fanya basi.
Mwambie aongeze hela. Yule mimi sio mke wake babu. Ah. Wewe vipi?
Tunashindwana kwa hiyo.
Tatizo yule mimi sio mkewe.
Unaongea na nani? Unaongea na mimi? Ongea na mimi face to face.
Ah.
Face to face. Dakika 0. Naenda kumaliza au sio?
Umalize wapi? Mwambie aongeze mzigo.
Hana hela yule hana hela.
Ah, ana hela kwa nini alikutaka uje kunitafuta mimi? Wewe hujui mambo yangu mimi.
Nisikilize basi Angel. Yule unaenda kuja naye faster tu hata kulala sasa anaweza.
Sasa wapi unanikera rafiki yangu?
Sawa. Sasa sikia. Tunamaliza financial. Na kusikia 35.
Mwambie aongeze hela. Ah, sio kweli.
35.
Ongeza hela hiyo. Wewe mimi mambo yangu najua, kama vipi mimi niondoke zangu. Nimeacha mambo yangu kule, wewe mwenyewe unajua.
Angel shai kuni Angel unanifirishia au sio?
Alafu simu zinaingia zote ndani nataka. Tena kufurishia, wewe ndo unanifurishia mimi kwa sababu ratiba zangu unazijua.
Nisikilize, nisikilize.
Kwa nini leo mbona unanifanyia haya?
Okay sawa. 35 au sio? Usafiri juu yake, chakula juu yake.
Ah, mimi siendi kulala na mtu kama yule eti kwa sababu ya 35.
Baridi, baridi, poa, uende kula naye. Hizo, maliza hizo. Mimi tumalize.
Hizo maliza nini? Mwambie ongeze hela.
Lakashu.
Bwana hapo vipi?
Nisikilize basi ndugu yangu. Sawa. Hebu acha mapepe. Sasa sikia nikwambie. Fanya hivyo, wewe ndio kae naye mtoto sina mtoto yule pale.
Nikale naye wapi? Wale wanakomesha. Yule afadhali mimi ningekuwa mke wake, lakini mimi yule sio mkewe. Huyu ataenda mimi kunikomesha.
Mimi si nishakupa hela yako 60,000 yako, tatizo nini?
Oa, tuliza mapepe. Tuliza mapepe. Tuliza mapepe mwanangu.
Sio tuliza mapepe, toa hela.
M3, Angel nisikilize, nisikilize.
Ah, nikusikize kitu gani?
Sasa mwanangu, wewe umenifuata mimi au sio? Na mimi hizi kazi long time kitambo au sio? Sitaki uongee.
Sasa tumeshakubaliana tatizo nini? Naona hapo longolongo zinakuwa nyingi.
Shona kule.
Si umetaka 60,000 nishatoa au tatizo nini?
Longolongo za nini? Oe, sasa hela za nini mpumba?
Ah.
Wewe unazingua wewe, kama hela hana akupe hela.
Nisikilize Angel. Subiri, subiri. Sasa mwanangu, unataka biashara au unahitaji tena complain? Nimekwambia kaa distance, social.
Mimi sitaki mtani, mimi nataka biashara.
Ah, no. No this nini? Nitaongea la rajo, la rajo, la rajo. Unaelewa? Nimekwambiaje bro? Ah, sikia, tulia, tulia.
Bro, hela tumeshatoa 60,000, si umetaka nikakupa au tatizo nini?
Hela nini sasa mwanangu? Subiri, hela nini sasa mwanangu? Eh?
Tatizo vipi?
Hela nini?
Nashindwa kuelewa ndugu yangu eh?
Don't talk nini? Usiongee.
Haya, nisongee sawa.
Tulia. Kaa hicho chumba chako stoki.
Toke hapo, sitaki utoke. Nobody in, nobody out. Sasa Angel, sawa fresh. Yule sawa.
Mwambie ongeze hela. Aongeze hela. Kama hela ana basi kazi ishashindikana. Wewe unanidhalilisha rafiki yangu.
Yule tulia, usiongee kwa nguvu.
Wewe unijui mimi kazi zangu. Wewe kazi zangu mimi usijui.
Poa.
Baba,
Simple nini?
Hizo nini bro?
Simple nini?
Subiri, nilikwambiaje?
Sio uliniambiaje?
Ah, unaongea
Kwani wewe sitaka
Yaani kwenye kazi kama hii hela hana,
na subiri. Ah, subiri.
kwani sitaka 60,000
afu unataka mtoto mzuri hana
Ah,
nakupa au?
hata hela.
hela nini sasa?
Sasa mbona nashinda kuelewa mambo yanakuwa mengi sasa?
Nisikize. Sasa unampa nani faida? Wewe hapo umenifuata kwangu, unajua hapo ndio umekuja na shida unajua.
Hapo unajifanya minywele hela hana.
Subiri, Angel, nisikilize.
Anataka mtoto mzuri hana hela, mwangalie.
Nisikilize, subiri.
Wewe mtoto mzuri kama mimi anataka kunipa hela ndogo wewe.
Ah, hivi mimi sina hela.
Poa, tabia za watu kwa wajao ujue Angel.
Mimi sina hela.
Subiri. Sawa. Unapoleta mapepe.
Hapo sikia sana naizalisha.
Nisikilize.
Mimi nafuta vitu vyangu ujue.
Tulia basi. Baridi. Poa.
So mimi nisumbue shilingi 60,000 si laki mimi nisumbue.
Huyu bosi.
Bosi nilimwambia ongeza hiyo hela. Hela gani hiyo?
Sikia sasa, njoo sasa.
Yeye.
Wewe usiniletee wateja shamba shamba, mimi usiniletee rafiki yangu. Wateja gani hao wanazingua zingua?
Kwa 65.
Alafu 65 nani aende kale 65.
Sitaki kuongea. Usiongee kwa nguvu. Usiongee kwa nguvu.
Mimi nimeshakulipa bwana rafiki yangu. Yaani wewe mtu wangu tangu kweli, lakini mimi unajua nitakukataa mtu wangu.
Poa.
Kwani wewe haitaka bei gani?
Nisikize.
60,000 au?
Nisikize basi. Huyu mazingira fresh na nishampanga kila kitu fresh. Hapa kwa kuelewana.
Toa hela hiyo.
Nisikize. Angel, nisikize
Kwa
Sasa kama hela hujapewa
sasa. Nisikize.
mimi nishatoa
una tamaa.
Nisikize wewe.
60,000 nimetoa, umetaka 60,000, nimetoa 60,000 sasa tatizo nini?
Nisikize. Nisikize. Hela ya nini sasa mwanangu, hela hiyo unataja nini sasa?
Sio hela nini? Unataka shilingi ngapi bwana? Si 60,000 nimetoa hela.
Sasa subiri. Subiri, usilete habari za kipumbavu. Nini? Angel, nenda tangulia mbele tutalala juu kwa.
Wewe usiniletee mimi watu shamba shamba.
Sasa inakuwaje?
Kwani minywele kama hiyo afu hana hata hela rafiki yangu.
Wewe nisikie. Hebu mwanangu unaongea biashara,
Wewe unataka mtoto mzuri kama mimi niangalie.
Wewe kwa biashara.
Ukija
Wewe unasumbua
Mwachia biashara shamba.
unakopota hela kutoa utoi.
Angel, tembea.
Alafu wewe
sababu nimetoa hela utafuta
Hakuna
pita kwa hela kuleta
hela.
biashara tena hapa. Nenda kata,
fresh.
Hakuna biashara vipi sasa?
Mwangalie.
nenda nini ukatafuta huko nini.
Sawa, haina shida, sawa.
Wewe mshamba tu.
Hiyo hela nayo unaifikitia.
Sawa.
Nenda. Huyu anatamia habari za kishamba.
Alafu naye nishakataa sasa.
Huyu anatamia habari za kishamba, mpumbavu huyo.
Sasa za kishamba.
Unafanya mimi biashara nipate hata senti 5.
Mpumbavu wewe, utaona akili wewe sura zangu sijui.
Yaani mimi Angel, mimi siwezi kufanya biashara nipate hata senti 5.
Wewe sasa tajinga jinga eh.
Na wewe mpumbavu, nishakumaki. Nywele zako nakuja kuzitoa na chupa hizo. Nakuja.